Wananchi bado wana nguvu ya kulima tumbaku na kila mmoja amejiwekea malengo ya kuzalisha zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo tunajikuta tunabaki na tumbaku nyingi. Sasa tunaendelea na mazungumzo hayo. Tulikuwa nchini Misri. Misri hawanunui sana tumbaku, lakini wamesema wanaweza kutuunganisha na mataifa yanayonunua tumbaku. Kitu tumekuwa na Vietnam nao, lakini nao walikuwa na vipaumbele vyao. Kwa hiyo tumbaku tunaendelea kutafuta soko. Tunashirikiana na nchi ya Malawi, hasa baada ya Mheshimiwa Rais kufanya ziara nchini Malawi, kukutana na Mheshimiwa Rais wa Malawi, kufungua masoko ya tumbaku, akapata fursa ya kukutana baadhi ya makampuni ya ununuzi wa tumbaku, na makampuni yale yameahidi kuja pia nchini kuongeza nguvu ya ununuzi wa tumbaku. Tatizo la msimu huu ni kwamba tayari walishatoa oda kwa wakulima kiwango ambacho wao walikuwa tayari kukusanya. Kwa hiyo wasingeweza kuingia huku tukiwa tayari tuko kwenye msimu, kwa sababu tumbaku yote huku nayo ilishakuwa kwenye oda. Kwa baada ya mazungumzo hayo ambayo sasa yanasimamiwa na Waziri wa Kilimo, tunaamini kabla ya kuanza msimu ujao tutakuwa na kikao tena cha wanunuzi wote, tuone viwango vya mahitaji yao, na msisitizo wa serikali ni kuwataka waongeze viwango vya ununuzi wa tumbaku, kwa sababu uzalishaji nchini Tanzania sasa ni mkubwa. Tunalima mkoa wote wa Tabora, tunalima mkoani Shinyanga eneo la Kahama, tunalima mkoani Mbeya eneo la Chunya, lakini mkoani Ruvuma kule Namtumbo uzalishaji ni mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji kuuza tumbaku yote. Naambiwa mafanikio yapo baada ya kuwa tumeanzisha vyama vya ushirika kwa ufuatiliaji wa karibu, lakini tunaendelea kuiangalia bodi yetu, chombo kinachoongoza tumbaku chini, tuweze kuona namna ya kushauri kuendesha shughuli hizo za tumbaku nchini. Tumepata mawazo mengi na tutaendelea kuboresha kadiri tunavyoendelea. Malengo yetu tufikie hatua mzuri ya kumhakikishia mkulima kuwa anaweza kulima na soko lipo, na soko hilo liwe na bei inayomletea tija, ili wananchi wetu hawa wakulima wafanye kazi ya kilimo vizuri na kwa uhakika zaidi kila mwaka. Kwa hilo tunalifanyia kazi.